Aha, Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na mimi Profesa Bishop Kayengela, profesa wa Chuo Kikuu cha Kiroho cha Viongozi Tanzania, yaani Tanzania University of Spiritual Leadership. Ninalo neno kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 21 mstari wa 17 kama sikusahau. Musa alitoa mwelekeo kuhusu mfalme anayetakiwa kule Kanaani walipokuwa wanakwenda, akasema ya kwamba huyo mfalme sifa zake ziwe asijizidishie wake na wala asifanye mali zake fedha zake, asifanye fedha zake kuwa nyingi. Soma hilo neno hapo kuna ujumbe mzuri sana. Kwanza, asijizidishie wake wasije wakamgeuza moyo, maanake alikuwa anamaanisha wasije akamgeuza moyo kama Sulemani. Lakini pia asifanye fedha zake kuwa nyingi. Sasa hebu nichambue kidogo hapo kwanza. Neno asijizidishie wake halimaanishi kwamba siwe na wake zaidi ya moja. Pale ilikuwa linamaanisha asiongeze wake kupita kiasi, asijizidishie kupita kiasi. Sasa kuna wahubiri wengine wanatumia hiyo mistari kuwakataza watu baraka ya wake wengi. Wanawaambia watu kuoa wake wengi ni dhambi kwa sababu imeandikwa usijizidishie wake. Lakini hapo haikatazi kuwa na wake zaidi ya mmoja, inakataza kuoa wake wengi bila kiasi. Na Biblia imetuambia kila kitu kiwe kwa kiasi, sawa? Lakini ukitaka kujua kwamba baraka ya wake wengi haikatazwi na Mungu, angalia maandiko hayo hayo anaposema pia kwamba wala asifanye fedha zake kuwa nyingi, kwamba fedha pia zikiwa nyingi zinageuza moyo. Sasa nikuulize, kama kanisani kwako wanatumia huo mstari kuwakataza watu kuoa wake wengi, kwa nini wasiutumie huo mstari pia kuwakataza watu kuzidisha fedha? Umeshawahi kuliona hilo? Jamani watu, ujue Wakristo watakatifu muwe makini, mnafanywa ukatili kupitia maandiko bila kujua. Yaani wewe unaweza ukakaa miaka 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 huolewi, huku unasomewa maandiko wanakuambia ukienda kuwa mke wa pili utakuwa umeanguka kiroho, unavunja ndoa ya mwenzako. Kwani Mungu aliyeleta ndoa za aina mbili, ndoa ya wake wengi na ndoa ya mke mmoja, yeye hakujua? Hakujua kwamba ndoa hizo zinakubalika? Mtu anakuambia eti kirahisi tu, ukienda kuwa mke wa pili utakuwa unavunja ndoa ya mtu. Sio kweli, hayo ni mafundisho bandia na hayatakiwi kukubalika. Sasa dhehebu lolote linalokataza Mkristo kuwa na wake zaidi ya mmoja likataze pia kuwa na fedha nyingi. Haya, ndo hapo sasa tuone sasa. Wewe unasema ni dhambi kuwa na wake wengi kwa kutumia Kumbukumbu la Torati 21:17. Basi ni dhambi pia kuwa na fedha nyingi. Mbona mnazidisha fedha? Yani hata hamuwazi, mnazidisha fedha. Umewahi kutembea YouTube yetu? Hebu tembelea YouTube yetu, andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Kuna mambo mengi sana yako pale. Baraka ya wake wengi ndiyo habari njema inayoweza ikasababisha mwanaume heshimike kwenye ndoa. Ndiyo habari njema inayoweza ikasababisha mwanaume awe na watoto wengi. Ndiyo habari njema inayoweza ikasababisha mwanaume ukae katika hali ya nguvu. Ndio nimekwisha kusema hivyo.